Yake. Na kanisa iko na misingi saba. Waefeso 4:4 na 5. Sikia. Waefeso 4:4 na 5 tunapoendelea.
Inasema Waefeso 4:4 na 5,
Waefeso 4:4 na 5, sikia.
mwili mmoja na roho moja, na kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu,
Ati mwili moja, roho moja, tumaini moja na mwito wenu.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Bwana ni mmoja, imani moja. Hapo ndio tunaangalia. Biblia ikasema ubatizo ni mmoja. Swali ni gani? Ni ya kumwaga maji kwa kichwa, ni ya kuzamisha, ni ya kung'oa kucha, ni ya kupita chini ya bendera, ni ya kuvaa kilemba, ni ya kung'oa meno, ama ni gani? Maana ubatizo ni mmoja. Ubatizo ni mmoja. Ubatizo ni mmoja. Na kama ubatizo ni mmoja, lazima tuunganike katika ubatizo. Ukisoma Wakorintho wa kwanza inasema tunaunganishwa na Kristo kwa njia ya ubatizo. Usisome hiyo. Soma Petro wa pili ndio nzuri. Petro wa pili sura yake ni ya kwanza. Nimesema.
Nimeweka yangu.
Petro, angalia. Tunaangalia kanisa na tunaangalia ujumbe kuhusu ubatizo wa kweli. Ukisoma Petro wa pili sura yake ni ya 3 mstari wake ni 20. Tafuteni mahali taa, tutakuwa na taa, itanimulika mafuta mahali stima itatolewa taa. Nataka taa. Soma Petro wa pili sura yake ni ya kwanza. Petro wa pili 3 mstari wake ni 21.
3:21 Petro wa pili.
Hebu sikieni Petro wa kwanza 3:21. Tunaangalia ubatizo mzee, ubatizo wa kweli. Na tunaangalia Ufunuo sura yake ni ya 12 kuangalia kanisa la Mungu. Mwanamke huyu msafi, ukisoma Biblia inasema amevikwa haki. Amevikwa haki ya Kristo. Yohana wa Patmo aliandika hivyo. Haki ya Kristo maana yake amekubaliana na Biblia na ukweli na misingi ya kweli. Soma usikie.
Mfano wa mambo hayo
Ate mfano wa mambo hayo ni ubatizo.
ni ubatizo
Unao?
unaowaokoa ninyi pia siku hizi,
Ate ubatizo unawaokoa wanadamu, unawaletea wanadamu wokovu. Sikia ubatizo.
sio kuweka mbali na uchafu wa mwili.
Nataka usikize ubatizo. Yohana alionyeshwa kanisa la Mungu na akaonyeshwa ubatizo. Ubatizo wa kweli ni kuzamisha ndani ya maji mengi, maana ni mazishi ya mwenye dhambi aliyehama dunia, na ndiyo njia ya kipekee tunaunganishwa na Yesu. Rudia Warumi 6 mstari wake ni wa 3. Ndio nimeanza, Warumi 6:3. Songea gari pite. Ndio nimeanza, bado sijakuja Ufunuo 17. Warumi 6:3. Songea gari.
Hamfahamu ya kuwa
Ate amufahamu ya kuwa
sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
ate sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
tulibatizwa katika mauti yake,
tulibatizwa katika kifo chake. Sikia, tulibatizwa katika kifo chake. Soma usikie.
kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba,
Hebu sikia, sikia. Ate kusudi kama vile Kristo alivyofufuka katika wafu kwa neema ya utukufu wa Baba. Soma.
vivyo hivyo na sisi twenende katika upya wa uzima.
Vivyo hivyo. Ayayayaya, wewe sikia. Ate vile ambavyo Yesu alizikwa na akafufuliwa, hivyo ndivyo ubatizo ulivyo. Mtu anapozikwa anaacha mambo ya dunia, anaacha mawazo ya kidunia, anaacha mpango wa shetani, anakuwa kiumbe kipya, maana amekubali kuzikwa kama Yesu. Unaona watu wengi hawajabatizwa. Unaona moto ni moto wa kimwili, ukimwangalia ni moto wa kawaida, lakini ni moto wa mwili. Ako na tabia za kidunia, mawazo yake iko duniani, ni moto wa kidunia. Kwa nini hajawahi unganishwa na Yesu? Ukiunganishwa na Yesu, unawacha mambo ya kidunia, unakuwa moto wa Mungu. Ukiunganishwa na Yesu. Hata Mafarisayo hawakubatizwa, walikuwa ni watu wa mwili, watu wa vita, watu wa choke, watu wa Mungu sio watu wa vita na sio watu wa choke. Hata Yohana Mbatizaji alipowaambia wakuje kubatizwa walikataa, maana shetani anajua ukibatizwa umeunganishwa na Kristo na umeacha kuwa moto wa dunia.
Kwa hivyo kuna tofauti ya kwenda kanisa na kuwa Mkristo. Kuna tofauti ya kukaa katika imani. Wakorintho wa pili 13 mstari wake ni wa 5. Biblia inasema tukae katika imani, sio kwa kanisa. Kuna tofauti ya kuwa kwa imani na kuwa kanisani. Tofauti iko wapi? Wakorintho wa pili sura yake ni ya 13 mstari wake ni wa 5. Na ndio nimeanza soma.
Jijaribuni wenyewe
Paulo anasema tujaribuni wenyewe.
kwamba mmekuwa katika imani.
Ayaya, ate tujijaribu kwamba tumekuwa katika imani. Tulia. Kuna tofauti ya kuwa katika imani na kwenda kanisani. Unaweza enda kanisani lakini hauyuko kwa imani. Imani ya Yesu Kristo. Ufunuo 14:12 inasema watakatifu wa Mungu wako na imani ya Yesu. Wako na imani ya Yesu. Wako na imani ya Yesu. Yeah. Wako na imani ya Yesu. Kwa hivyo kabla sijaingia Ufunuo 17, sikia. Watakatifu wa Mungu wako na imani ya Yesu. Wapi? Ufunuo 14 mstari wake ni wa 12. Sikia.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Ati hapa ndiyo kuna subira ya watakatifu.
hao wazishika amri za Mungu
Wamekubaliana na amri 10 za Mungu.
na imani ya Yesu.
Aya, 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 wako na imani ya Yesu. Imani ya Yesu siyo yao. Vile ambavyo Yesu alifanya ndio wanafanya. Yesu alichukiwa, watachukiwa. Yesu alipigwa, watapigwa. Yesu alifukuzwa, watafukuzwa. Wako na imani ya Yesu. Yesu alifundisha kweli, watafundisha kweli. Yesu alichukiwa, watachukiwa. Yesu alifukuzwa, watafukuzwa. Uzuri wa Yesu hakubishana na mtu. Uzuri wa Yesu, maana imani yake ilikuwa imetulia. Ukiona mtu wa kanisa anapigana, ujue hana imani ya Yesu. Ukiona mahali popote unaona watu wa kanisa wanapigana, hawana imani ya Yesu. Mtu wa kanisa akipigwa anatulia. Na ni Yesu alitufundisha wapi? Marko 6. Angalia imani ya Yesu. Yaani ukipigwa kofi unageuza. Hiyo ndio imani ya Yesu. Unatulia, uko na amani. Unatulia. Na ni Yesu alisema, sikieni. Sikia, wacha tufundishe imani ya Yesu kwanza. Songa hivi. Imani ya Yesu. Sikia. Mbona? Hebu angalia. Leo tunaangalia imani ya Yesu na tunaangalia ubatizo. Unajua watu wengi hawajui alichokipitia Yesu kuhubiri. Kuhubiri sio mchezo. Mahali ambapo ukweli utaweka. Na Yesu alisema hivi. Soma Mathayo 15 mstari wake ni wa 20. Sikia. Mathayo 15:20.
Songa toto.
Imani ya Yesu. Watakatifu wa Mungu wanaweza kuwa ni watu wachache, dunia haitawapenda kwa sababu wako na kweli na wataendelea kufundisha kweli.
15:20,
Unaona, kwa sababu Yesu alisema katika Mathayo 15 mstari wake ni wa 20, Biblia
15:20 Mathayo.
inasema
Haya ndiyo yamtia mtu najisi.
Mathayo 15:20, Yohana, samahani, Yohana 15. Yohana 15:20. Hebu sikieni tunapoendelea kuangalia ubatizo wa kweli, kanisa la Mungu, ubatizo wa kweli ambao Biblia inasema ni haki ya Mungu, tunafaa kukubaliana naye. Yesu akasema Yohana 15 mstari wake ni 20, Biblia
Ikumbukeni lilo neno mliloambiwa,
anasema kumbukeni, anawaambia watu wake, kumbukeni neno ambalo mliambiwa,
mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake.
ate mtumwa sio mkubwa kuliko bwana wake.
Ikiwa waliniudhi mimi,
Yesu anasema kama walinitesa mimi,
watawaudhi ninyi.
hata nyinyi mtateswa. Kwa hivyo watu wa Mungu wa kweli watateseka kwa sababu ya neno, na lazima tuwe na utulivu. Iko hivyo. Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa Mungu na huwa hauteseki, anza kufikiria, anza kufikiria mara mbili, anza kufikiria mara ngapi?
Mbili.
Anza kufikiria, maana Yesu alisema watu wake watateswa.
Ndio. Si kwa sababu ya mambo yao, ati wamenyang'anya mtu ploti, ati wamepiga mtu, ati hapana, kwa sababu ya neno. Neno watateseka. Wako na imani ya Yesu. Tuendelee uone. Kwa hivyo Yesu anasema Yohana 14:27, na ndio nimeanza. Bado sijaingia Ufunuo 17. Sikia. Yesu akasema hata kama mtateseka. Yohana 14:27.
Amani nawaachieni,
Yesu akasema amani ninawaachieni,
amani yangu nawapa,
amani yangu ninawapatia.
niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo.
Na Yesu akasema amani yangu sio vile ambavyo dunia inavyowapatia. Huyo ni Yesu. Huyo ni Yesu. Kwa hivyo sikieni, tunapoingia katika ujumbe wa Biblia, wakati ukweli unawekwa wazi, lazima tukubaliane na Yesu kama tutakuwa na imani yake.
Hakuna maji kwa gari. Hakuna maji kwa gari.
Tulia tuendelee. Unaona? Kwa hivyo nimeanza sehemu ya kwanza. Na usikie kama uko na Biblia anza kufungua. Maana ninatoka hapa saa 3 kwa hivyo aje. Unadhania ni mchezo? Niko na sauti. Sasa angalia. Na Yesu anasema lazima tukubaliane na imani yake. Wafilipi 1:29. Sikia Biblia. Wafilipi 1:29. Usitoke. We, tuko hapa. Tunaangalia kanisa la Mungu na tutakuja kuangalia uongo ulioko duniani. Lakini kwanza acha tuangalie kanisa la Mungu na tunafundisha ubatizo wa kweli peke yake leo. Na tunaangalia imani ya Yesu. Haya, Wafilipi 1:29. Bwana unasikia? Inasema
Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo,
ate kwa sababu mumepewa kwa ajili ya Kristo.
sio kumwamini tu,
Hatujaitwa kumwamini tu,
ila na kuteswa kwa ajili yake
na tumeitwa tuteswe kwa ajili ya Kristo.
ya Kristo.
Kwa hivyo ukiona watu hatufai kunungunika hadi tunateswa. Hapana, tunafaa kufurahia. Tunafaa kufurahia. Tunateswa. Maana Yesu alisema tutateswa. Kwa hivyo sifai kukasirika na mtu, nafaa kutulia, na nikipata mwanya ninaendelea. Akinitesa natulia kidogo. Hiyo ndio Yesu alitufundisha. Kwa hivyo hiyo ndio Biblia. Na usichukie mtu anakutesa, usichukie. Unampenda. Yesu alisema mupende adui yako. Tunapenda kwa moyo. Napenda. Penda kila mtu. Hata Yesu alipowekwa msalabani alimwambia Baba, wasamehe hao watu hawajui vile wanavyo. Wasamehe. Hawakujua. Unajua Yesu akisema toa radi sahi na kama vile Petro alifanya. Petro aliambia Yesu, wale watu wanatuchokoza, sio tume radi huko. Yesu akamwambia tulia. Hao ni watoto wa Mungu na wanafaa kuokolewa kwa ufalme. Sasa tukiwaua radi watasikia ujumbe lini? Petro akatulia. Maana Petro hapa ni ya Yesu. Petro hakuwa amebadilika. Wape Luka 22:31. Unajua Petro alifuata Yesu na hakuwa amebadilika. Ndiye anaambia Yesu, leta radi, piga hao watu wakufe. Wamekataa, wamekataa kutosikia. Peleka radi. Yesu akamwambia, we, hatuwezi kufanya hivyo. Hata hao tunataka waokolewe, na wakiuawa wataokolewa aje? Tuwapende. Unajua Petro wako ameokoka. Mimi naona hata watu wengine wa kanisa wako na chuki. Usiwahi kuchukia mtu. Naona watu wengine wako na chuki. Mtu aliye na imani ya Yesu hachukii wenzake kama Petro. Yesu akamwambia Petro, unafaa kuongoka. Wapi? Luka 22 mstari wake ni wa 31. Biblia
Akasema, Simoni, Simoni, tazama, Shetani amewataka ninyi
akamsema, Simoni, Simoni, tazama, ate shetani amewataka nyinyi.
apate kuwapepeta kama vile ngano,
Shetani atawapepeta. Sikia mstari wa 32.
lakini nimekuombea wewe
Lakini Yesu anamwambia Petro, nimekuombea wewe
ili imani yako isitindike,
imani yako isitendeke. Alafu
nawe utakapoongoka
utakapobadilika, utakapoongoka,
waimarishe ndugu zako.
enda uambie wengine wawe na imani ya Yesu. Kwa hivyo tunapoanza kuangalia kanisa la Mungu,
kuu ilikuwa ilionekana mbinguni,
Ati ishara kuu, Yohana akaonyeshwa ishara kuu mbinguni.
mwanamke aliyevikwa jua
Akaonyeshwa mwanamke aliyevikwa jua.
na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Alafu Yohana akaonyeshwa mwanamke aliye na taji mzee ya nyota 12, na alikuwa amekanyaga mwezi, naye alikuwa anang'aa kama jua, huyo mwanamke. Unaona? Sasa Yohana akaandika akasema, huyo mwanamke alikuwa amekanyaga mwezi, juu ya kichwa chake kulikuwa kama nyota, taji ya nyota 12. Yohana akamuona amekanyaga mwezi. Kanisa la Mungu limejengwa juu ya misingi miwili, mwezi na jua, mwezi na jua.
Pigia mabao usikie alikuwa anatakaje, amepiga simu.
Waefeso 2:20, Waefeso 2:20. Sikia, kanisa la Mungu limejengwa juu ya, hebu nipatie Biblia kwa mkono. Waefeso 2:20, Waefeso 2:20, Biblia.
Inasema 2:20, mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii,
Waefeso, ati kanisa la Mungu, watu wa Mungu wamejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii,
na ya Kristo mwenyewe
naye Kristo Yesu mwenyewe.
ndiwe jiwe kuu la pembeni.
Kwa hivyo watu wa Mungu wamejengwa juu ya Biblia, hawatoi maneno yao kando na Biblia, lazima wajengwe juu ya Biblia. Ndio manabii na mitume, manabii na mitume wamejengwa juu ya Biblia, naye Kristo Yesu mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo imani yao iko katika Biblia. Unaona mzee, Biblia iko na Agano la Kale na iko na Agano Jipya. Unaona? Wamejengwa juu ya mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo wamejengwa juu ya Biblia. Kwa kifupi, Agano la Kale iko na vitabu 66, vitabu 39. Agano Jipya iko na vitabu 29. Kwa hivyo watu wa Mungu wamejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, yaani wanaamini Biblia yote mzee, na vile ambavyo Mungu amefundisha, wanaamini neno la Mungu. Hiyo ndio kanisa la Mungu, wanakubaliana ukweli wa manabii na mitume, manabii na mitume, Agano la Kale na Agano Jipya.
Shift hapa kwa peji yangu bado anaendelea.
Biblia kutoka Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo imejenga watu wa Mungu, na wale watakubaliana Biblia wanatangaza uadui na shetani, maana lazima wakubaliane nayo na lazima wafundishe.
Yule atatokea.
Unaona mzee, lazima wakubaliane na lazima wafundishe Biblia. Kwanza tunakubaliana na Biblia, alafu tunafundisha Biblia vile ilivyo.
Tumeburudisha, sasa mimi naingia kupiga unabii mkali.
Unaona, Waefeso 5 mstari wake ni 25.
5:25 Efeso.
Ukitoka uniambie.
Waefeso 5:25, enyi waume,
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa,
kama ati wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa.
akajitoa kwa ajili yake,
Yesu nataka uangalie, akajitoa kwa ajili yake ili makusudi.
ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji na kwa neno.
Hebu angalia, ate Mungu anatakasa na kusafisha kanisa lake kwa maji. Maji ni ubatizo na neno. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza jiita kanisa la Mungu kama hajakubali ubatizo wa maji mengi na amekubaliana na Biblia. Unaona mzee, hiyo ndio shida. Maana Mungu anatakasa kanisa lake kwa maji na neno, maji na neno, neno na maji. Yohana akaonyeshwa watatakaswa kwa maji na kwa neno. Neno. Yohana 17 mstari wake na 17. Biblia,
Watakase kwa ile neno,
Kwa ile kweli.
watakase kwa ile kweli,
uwatakase kwa ile kweli,
neno lako ndiyo kweli.
neno ndiyo kweli. Siku zote watu wa Mungu, hata wale watateseka, hawajatoa mambo yao, wanafundisha kweli tu, Bible tu, ukweli wa Biblia. Unaona mzee? Kwa hivyo ukikubali kufundisha kweli na kutakaswa katika kweli, umetangaza uadui na shetani, umetangaza uadui na wanadamu. Yesu alisema wapi? Mathayo 10:34. Mathayo 10:34. Sikia. Mathayo sura yake ni ya 10 Mstari wake ni 34. Unaendelea.
Inasema 10:34 Mathayo, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Mathayo. Unaona watu wengine wamekosea Biblia. Wanadhania Ukristo ni kazi ya Ukristo na Biblia ni kutangazia watu wawe na amani.
La,
Ngoja. Kuna watu wanafikiria hivyo. Na sio kupenda kwao, huwezi kulaumu. Maana watu wengi hawajajua mawazo ya Yesu kuja duniani. Yesu anasema msidhanie ya kwamba na alikuja kuleta amani duniani. Soma.
la, sikuja kuleta amani,
La, sio guo. Sikuja kuleta amani duniani.
bali upanga.
Bali wacha tuangalie hilo andiko. Kuna watu wanafikiria wahubiri tukisimama tunafaa kutangaza amani. Umekosea. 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 Wacha nikwambie umekosea aje. Ati Yesu kulingana na Isaia 9:6 yeye anaitwa mfalme wa amani. Wacha nikuchekeshe kidogo. Na ndio nimeanza. Wacha nikuchekeshe kidogo. Rudi ya Isaia 9. Mstari wake ni wa 7. Sikia. Hebu sikia Isaia. Nataka nikusomee maandiko. Maandiko mawili. Na muthikiririe we. Thikiriria. Sikia. Kuna watu wanadhania wahubiri wakisimama wanafaa kutangaza amani. Sasa angalia andiko la kwanza, maana tunaangalia kanisa la Mungu na ujumbe wa Mungu kupitia kanisa lake. Isaia 9 mstari wake ni wa 6. Soma Biblia.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Mtoto Yesu amezaliwa,
tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake
alafu hebu sikia. Sikiria. Ati Yesu ataitwa 1,
Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
2, 3, 4. Ati Yesu ataitwa.
Mfalme wa amani.
Haya, twende Mathayo 10:34 uangalie, uniambie kama hapo walikuwa wamevuta bangi. Sikia Mathayo 10:34. Hebu angalia, ati Isaia anasema Yesu akija ataitwa mfalme wa amani. Lakini sikia vile Yesu anasema. Ngoja, tunaangalia kanisa la Mungu, ujumbe wa mwisho duniani.
10:34 Mathayo.
Mathayo 10:34.
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Msidhanie ya kwamba Yesu amekuja kuleta amani duniani.
La, sikuja kuleta amani,
La, Yesu hakuja kuleta amani, alikuja kuleta upanga.
bali upanga.
Ngoja ngoja kidogo. Ati Yesu anasema amekuja kuleta upanga. Upanga. Sikia, sikia. Haya, paza sauti. Wewe tuwe pamoja, paza sauti. Mathayo 10, paza sauti. Sikia. Ati Yesu anasema msidhanie ya kuwa nalikuja kuleta amani duniani, nilikuja kuleta upanga. Soma usikie.
Inasema kwa maana alikuja kumfitini mtu na babaye
Ati Yesu anasema nimekuja kufitini mtu na baba yake.
na binti na mamaye.
Ati Biblia ikihubiriwa kwa nyumba, baba na kijana yake wanakuwa na ugomvi. Kwa hivyo usichukie mtu maana amekugombeza kwa ajili ya neno, usimchukie. Yesu alisema itakuwa hivyo. Unafaa kuonyesha upendo. Huyo ni Yesu. Kama Yesu alisema hivyo, basi kazi ya watumishi wa Mungu ni kuendelea na neno, kuendelea nayo, ni kuendelea nayo. Kwa hivyo lazima tuendelee nayo. Yesu anasema nimekuja kuleta upanga. Hapa itamulikaje? Nimekuja kuleta upanga. Soma Yeremia 23. Haya, alafu tuombe tuanze. Soma hiyo tuombe tuanze. Ndio nilikuwa na chemsha kiwanja. Yeremia 23. Ati Yesu anasema nimekuja kuleta upanga. Soma tuombe tuanze. Ujumbe wa jioni. Angalia.
Upanga ni nini? Angalia Yeremia 23 mstari wake ni 23. Sikia.
23:23 Yeremia inasema, mimi ni Mungu aliye karibu.
Yeremia inasema meme asoma 23 24.
Inasema, je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone?
Je, ehe, soma.
Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami?
Je, endelea.
Asema Bwana. Nimesikia waliosema manabii waliotabiri uongo kwa jina langu.
Haya, tutakuja baadaye. Soma Yeremia 24 24 ndio nzuri. Je, neno langu si kama upanga? Iko wapi? Si kama moto. Hiyo ndio andiko tunatafuta, tujenge mada. Kwa hivyo tunaangalia neno la Mungu. Yeremia 23 23. Au kusoma hapo. Inua hii vizuri, alafu tuombe tuanze. 23 29 Yeremia.
Je,
Haya, Mungu anasema, je,
neno langu si kama moto?
ati neno langu sio kama moto, asema Bwana.
Asema Bwana, na kama nyundo ivunjavyo mawe vipande vipande?
Ati Mungu anasema neno lake ni kama moto na ni kama nyundo. Hiyo ni Yeremia. Tunaangalia kanisa. Shetani anajua neno la Mungu ni kama moto na ni kama nyundo inayopasua pasua. Ndio, hebu sikia, ni kama nyundo na ni kama moto, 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 na inapasua na inagonga. Neno la Mungu ni nyundo na ni moto. Waibrania 4:12. Sikia, ni kama nyundo na ni kama moto. Unaona, ati Yesu anasema si kuja kuleta amani duniani, alafu watu wanasema tunataka mahubiri ya amani, na Yesu anasema mwe Mzee, haiki nashika hiyo point, nashika vizuri. Haya, tunaendelea mzee. Na unajua sijaanza, ndio nataka kuanza. Yesu anasema Waibrania 4:12,
Maana neno la Mungu li hai
ate neno la Mungu liko hai, ate iko hai.
tena lina nguvu.
Hii si kama gazeti, iko hai. Ukisoma unakuwa hai, usiposoma ni maiti, unatembea. Ukisoma uko hai, usiposoma wewe ni maiti. Ukisoma uko hai, usiposoma wewe ni maiti. Yesu aliambia wengine, onaseko majamaa wengine. Jamaa alienda kwa Yesu akasema, akamwambia Yesu, nataka unipatie nafasi nitarudi nikazike mama yangu amekufa. Yesu akamwambia wawache wafu wazike wafu wao. Umeona matanga, mazishi imejaa watu, ndio magari makubwa yamewekwa kila mahali, lakini Yesu akiangalia anaona ni maiti. Maiti wamekuja kumzika maiti, maiti mara mbili. Maana neno la Mungu ndio uhai, inapeana uhai. Unaona watu wengi wanaenda mpaka mazishi, wanaenda sana kuzika mwenzao, lakini wao wenyewe ni wafu, wanaenda kuzika mufu, maiti, wamekuja kuzika maiti, kwa maana hawajazingatia neno la Mungu. Neno la Mungu ndio inapeana uhai, na wale watakuwa na uhai watakaa katika ujumbe wa sasa. Kitabu cha Ufunuo kimesema hivyo.
Mia tano simu.
Hebu angalia,
Mwingine mwenye ako na simu
hebu angalieni kama neno la Mungu ndiyo taa, basi tufanye nini? Soma Zaburi 119 mstari wa 105, alafu tuanze.
hapo juu, ambia hao wenye wamekaa hapo.
Zaburi 119 mstari wa 105, Biblia inasema, Zaburi 119 mstari wa 105 inasema,
Unaona. Nasema 115, 119, 105.
ate Zaburi 119 mstari wa 105 Biblia inasema
Neno lako ni taa ya miguu yangu
ati neno la Mungu ndiyo taa ya miguu yangu.
na mwanga wa njia yangu.
Na leo tunaangalia ubatizo wa kweli wa Biblia, ubatizo wa kweli ndio tunaangalia leo. Tunaangalia ubatizo wa kweli wa Biblia kulingana na kanisa la Mungu, kulingana na imani ya Biblia, ubatizo wa kweli ndio tunaangalia, maana ni moja. Kwa hivyo Yesu akasema, usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hauwezi ingia ufalme wa mbinguni. Kwa nini? Maana haujazaliwa na maji. Maji. Yohana 3 mstari wake ni wa 6. Yohana sura yake ni ya 3. Hiyo barikiwa. Yohana sura yake ni ya 3. Mstari wake ni wa 6.
Kilichozaliwa na mwili ni mwili,
Ate Yesu anasema kilichozaliwa na mwili ni mwili,
na kilichozaliwa kwa roho ni roho,
na kilichozaliwa na roho ni roho, ni roho.
ni roho.
Ndio hiyo. Kwa hivyo ukizaliwa kimwili, wewe ni mwili, hauwezi kujua mambo ya Mungu. Ndio unaona haufai kuchukia moto wa mwili, unamhurumia, maana sio moto wa kiroho. Ukizaliwa kiroho unakuwa mtu wa roho, na unapenda mambo ya Mungu na unapenda Biblia, maana umezaliwa kiroho, lazima upende mambo ya Mungu na mambo ya Biblia. Lakini usipozaliwa kiroho hauwezi kupenda mambo ya Mungu, maana mambo ya Biblia ni mambo ya kiroho. Ndio sababu tunasema wale watakubaliana. Unaona mnyama huyu, unaona mnyama wa Ufunuo 13, mnyama wa Ufunuo 13 huyo hapa ndio kuna mambo, hapa ndio kuna mambo. Ndio hiyo Yohana aliambiwa wapi? Katika Biblia. Akaambiwa dunia yote inaenda kutekwa na huyo mnyama wa Ufunuo 13. Huyo mnyama ndio anaenda kuteka dunia. Ufunuo 13 mstari wake ni wa 8.
Sema hivi, Ufunuo 13 mstari wa 8 inasema hivi, na watu wote wakao juu ya nchi
Inasema ati watu wote wanaokaa duniani
watamsujudu
wataingia kwa ibada ya uongo ya mnyama huyo. Ufunuo 13.
kila ambaye jina yake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Na kusema aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Aliye unaona tatizo, ati watu wote wanaokaa duniani watamwabudu. Unaona, na ukiingia kwa ibada ya mnyama, jina lako linaondolewa kwa kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Jina lako linaondolewa hapo, jina lako linaondolewa kwa kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Ukikubaliana na mnyama Ufunuo 13, jina lako linaondolewa kwa kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Huyo mnyama wa Ufunuo 13 ni nani? Ni nani? Ufunuo 13 1 mpaka 6 mpaka 3 mpaka 4.
Kisha nikaona
Hebu angalia. Yohana anasema, kisha nikaona
mnyama akitoka katika bahari
akaonyeshwa mnyama anatoka ndani ya bahari.
mwenye pembe 10 na vichwa 7,
Na Yohana akaonyeshwa mnyama mwenye pembe 10 na vichwa 7. Sikia.
na juu ya pembe zake ana vilemba 10,
Akaonyeshwa mnyama huyo ako na vilemba 10.
na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Yohana akaonyeshwa huyo mnyama ako na majina ya makufuru. Huyo mnyama ambaye tunaambiwa tujitenge naye, mwenye nambari 666, ako na vichwa 7 na pembe 10. Huyo mnyama, sikia, amepewa kiti na nani? Hebu sikieni, sikia, soma usikie, soma.
Endelea kusema, na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui,
Na yule mnyama Yohana anasema huyo mnyama alikuwa mfano wa chui,
na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
na anasema miguu ya huyo mnyama ilikuwa ni kama ya dubu. Endelea.
na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Na akiangalia mdomo ilikuwa ni kama ya simba. Alafu
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
atijoka shetani akampatia huyo mnyama nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Jeni upande huu juu ya wale. Someni hapo.
Sikieni, shetani amempatia huyo mnyama Ufunuo 13 nguvu na kiti chake cha enzi na uwezo. Kwa hivyo huyo mnyama Ufunuo 13 anatawala chini ya mamlaka ya joka. Ukisoma kitabu cha Ufunuo inasema joka ni shetani, inasema hivyo. Sikia, joka yamempatia huyo mnyama nguvu. Kwa hivyo huyo mnyama anatawala dunia mzima. Sasa huyo mnyama anatawala dunia mzima. Joka ndiye amempatia nguvu, joka ndiye amempatia kiti, joka ndiye amempatia uwezo. Swali, joka ni nani? Ufunuo 12 mstari wake ni wa 9. Tunaangalia, hebu sikia.
Inasema hivi, yule joka akatupwa, yule mkubwa
Joka akatupwa mkubwa.
nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani, audanganya ulimwengu wote,
Kumbe joka aliyempatia mnyama nguvu na kete ni shetani. Angalia sasa, shetani ndiye amempatia huyo mnyama nguvu na kete. Na mnyama katika unabii maana yake ni ufalme ama serikali.
Tugurumishe generator tu connect.
Ufalme, Danieli 7:23. Mnyama maana yake ufalme. Hata huyo mwanamke ameketi juu ya mnyama, maana yake ameketi juu ya ufalme.
Kibo iko wapi?
Ni ufalme ama ni serikali inayotawala na kuongoza. Kwa hivyo mnyama maana yake ni ufalme ama serikali.
Aenda uangalie
Ufalme ama serikali.
kama hiyo kibo inaweza ingia kwa generator.
Mnyama ni ufalme. Danieli 7:23.
Nilitaka kugurumisha power.
Sikia.
akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme juu ya dunia.
Akanena hivi. Kwa hivyo mnyama ni ufalme. Mnyama ni ufalme. Mnyama ni ufalme. Ufalme wa nne juu ya dunia.
Kama hapa nishughulikie hiyo power.
Ufalme wa nne juu ya dunia. Wanyama wa nne, ufalme wa nne. Unaona? Kwa hiyo sasa dunia yote inaenda kwa ibada ya mnyama huyo. Sasa swali, huyo mnyama ni nani?
Saidianeni na wale.
Huyo mnyama ni nani?
Shamba.
Hebu angalia. Yeye ni nani? Sasa angalia Ufunuo 13. Ufunuo 13 inazungumza kuhusu huyo mnyama. Na Biblia inasema alikuwa kama chui na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dobo na kinywa chake kilikuwa kama kinywa cha simba. Yaani mdomo ilikuwa ni kama ya simba. Hiyo ndio Biblia inasema. Unaona? Unasikia hapo? Sasa Biblia ikasema hivi, na yule mnyama, huyo mnyama alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake alikuwa na majina ya makufuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina.
Amina. Asante. Kwa hivyo alikuwa na majina ya makufuru. Ukitaka kujua unabii na ujumbe wa sasa kwa undani, unakuja mahali tutakufundisha kwa undani Biblia. Sikia mzee, usikubali kupotea duniani, maana shetani hapendi watu waelewe ukweli. Lakini ukitaka kujua ukweli utajua, maana Mungu ametuonyesha ukweli ndani ya Biblia. Sikia mzee, sasa huyo mnyama alikuwa na majina ya makufuru. Kukufuru ni kufanya nini? Yohana 10:33. Yohana 10:33.
Kitabu ni cha Yohana 10:33
Yohana 10:33.
inasema,
Tunataka kumtambua huyo mnyama ni nani kwanza. Ni nani?
Wayahudi wakajibu,
Wayahudi wakamjibu Yesu.
kwa ajili ya kazi njema hatukupige kwa mawe, bali kwa kukufuru,
Wale wanasema Yesu, wanasema Wayahudi wanasema, leta taa mbele yako. Unaona, Wayahudi wakasema kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali
bali kwa kukufuru.
huyo mnyama wa Ufunuo 13 amekufuru. Sasa Yesu anasema kukufuru ni kufanya nini? Ndio tumtambue huyu mnyama ni nani? Ni nani? Tuko pamoja? Songa songa hivi.
Kabisa.
Ate tunataka kumtambua huyo mnyama ni nani. Sogea sogea karibu, usiende kwa barabara.
Songeni hivi tukuje hapa.
Hapa lazima kutahubiriwa. Lazima tumie vyombo, lakini tutahubiriwa.
Songeni hivi nyuma chini tu.
Wacha tuombe ndio tuendelee.
Kuonyesha ndio wale warudi nyuma.
Na hebu sikieni, tunataka kuomba ndio tuendelee. Wakati unakubaliana na ujumbe tuendelee.
Watu wakuja hapa.
Bwana awabariki sana. Wacheni tuombe ndio tuendelee.
Kujeni hapa. Kujeni pande hii.
Kujeni huko chini.
Watu wakuja watoka kwa barabara.
Kujeni pande hii ya chini.
Usikae kwa barabara.
Onyango. Tupinduke hivi maana tupindue kidogo hivi maana hapa kuna space.
Wapi? Hivyo, hivyo.
Hii.
Hii ni hapa. Sasa angalia.
Teremkeni hivi Collins hapa chini.
Hebu angalieni. Angalia sasa. Tunaangalia mnyama wa Ufunuo 13. Huyo ndio tunaangalia. Na ndiye ameteka dunia yote, na watu wanaokaa duniani hawana habari. Kwa hivyo kama watu wa Mungu lazima tuweze kuelewa huyo mnyama ni nani kwa undani. Kwa hivyo tusiposoma kuelewa hatuwezi kujua. Na hiyo Biblia inasema tusome tuweze kuelewa. Kwanza Mungu ametoa maonyo, lakini kabla hatujaendelea kumtambua mnyama wa Ufunuo 13, wacha tuombe. Tunaomba. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe jioni ya leo. Baba, umekuwa mwaminifu kwetu, neno lako linaendelea kufundishwa. Tujalie neema watumishi wako, jikusanyie watu uliokusudia katika maeneo haya, hata kama changamoto zipo, tupatie sauti tuweze kutangaza ujumbe wako kwa nguvu. Mapenzi yako timizwe kupitia jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amina.
Amina.
Amina. Ufunuo 13 mstari wake ni wa 3 inasema huyo mnyama alikuwa na majina ya
Makufuru.
makoforo. Maana yake nini? Tunaacha Biblia ijieleze yenyewe. Yohana 10:33. Baada huyu mnyama Ufunuo 13 ako na majina ya makufuru, na kama ako na majina ya makufuru maana yake nini? Katika Biblia kukufuru iko na maana mbili. Yohana 10:33. Sikia.
Wayahudi wakajibu,
Wayahudi wakamjibu Yesu,
kwa ajili ya kazi njema tukupige kwa mawe,
ati atukupige kwa mawe kwa sababu ya kazi njema, bali
bali kwa kukufuru.
kukufuru. Huyo mnyama alikufuru, bali kwa kukufuru. Maana yake nini?
Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu
Ati wewe uliye mwanadamu,
wajifanya mwenyewe u Mungu.
ati wewe uliye mwanadamu unajifanya mwenyewe o Mungu. Kwa hivyo kukufuru ni mwanadamu anajifanya Mungu, hiyo ni kukufuru. Unaona? Kwa hivyo hiyo ndio hiyo serikali ya Roma. Mwanadamu anajifanya Mungu aje? Yohana 10 inasema hivyo. Kwa hivyo tunaangalia huyo mnyama ni nani? Unaona? Tunaangalia huyo mnyama ati anakufuru. Maana yake mwanadamu anajifanya Mungu. Amejifanya Mungu aje? Amejifanya Mungu aje? Hebu angalia Yohana 17 mstari wake wa 11.
Nasema hivi,
Yohana 17 mstari wake ni wa 11. Yohana 17 mstari wake ni wa 11. Sikia kukufuru maana yake nini?
kitabu cha Yohana 17 mstari wa 11, Biblia inasema hivi,
Biblia inasema, maana tunamwangalia mnyama huyo. Kukufuru maana yake nini? Sikia, Biblia inasema, soma usikie.
wala mimi simo tena ulimwenguni,
Ati Yesu hayuko duniani,
lakini wao wamo ulimwenguni,
anawaombea wanafunzi, anasema hawa, mulika na tochi, mulika na tochi. Anasema hawa, mulika na tochi hapa. Anasema hawa wanafunzi ndio wanabaki kuwa duniani. Unaona? Hebu soma, soma usikie.
nami naja kwako
Yesu anasema nami naja kwako,
Baba Mtakatifu.
anamuita Baba Mtakatifu. Soma, soma mtendo.
Wanaweka pikipiki kwa njia makusudi.
Unaona? Kwa hivyo anasema Yesu anasema anaenda mbinguni kwa nani?
Wa Baba Mtakatifu.
Unajua walidhania wamezima na mimi nikapata sauti, sasa wameshindwa nini? Kwa hivyo hata wakizima ile tuachane nayo. Concentrate hapa. Sawa, ambia watumishi waache tu.
Kuja tu naweke pikipiki hapa.
Waambie tu waachane nayo. Mimi niko sawa, tuwatangazia.
Hata mimi niko sawa na
Ati Yesu anasema nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa.
Baba Mtakatifu.
Sasa angalia, maana tuko Ufunuo 13. Ufunuo 13, mulika mulika huyu mnyama. Ufunuo 13. Na ukisoma Ufunuo 13 mstari wake ni 8. Hebu sikia. Ufunuo 13 mstari wake ni 8.
Ufunuo 13 mstari wa 8 inasema hivi:
Ufunuo 13:8 inasema
na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu
ati watu wote wanaokaa duniani sasa, wale ambao hawatasoma Biblia, wale ambao hawatataka kuelewa kweli, wanaokaa juu ya nchi wataingia kwa hiyo ibada. Soma usikie.
kila ambaye jina lake alikuandika katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Aliye, unaona, kwa hivyo wale wataingia katika ibada hiyo, majina yao itaondolewa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Kwa hivyo itakuwa ni dhambi, itakuwa ni dhambi. Unaona, kama itakuwa ni dhambi, basi Mungu anasema tuweze kusoma na tuweze kuelewa. Jambo la kwanza, lazima tujue ibada ya Mungu. Ukisoma Ufunuo 14 mstari wake wa 9, Mungu anasema hivi. Ufunuo 14:9, Mungu anasema, na usikie. Toka kwa Ufunuo 14 mstari wake ni wa 9,
Ufunuo 14 mstari wa 9.
Biblia inasema
Na mwengine malaika watatu akawafuata akisema
hata mwingine malaika watatu akafuata akisema,
kwa sauti kuu, moto awaye yote akimsujudu ya mnyama na sanamu yake,
hata mtu yeyote akiingia kwa ibada ya huyo mnyama na ibada ya sanamu ya mnyama,
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
yeye naye atateswa na kiberiti. Waache pale. Mungu ametoa maonyo, watu wakiingia kwa ibada ya mnyama na sanamu yake watateswa. Mungu hawezi kukubali ibada ya mnyama.
Ya mnyama.
Mungu anasema usiingie kwa ibada ya mnyama. Ibada ya mnyama. Mnyama ameinuka Roma kule Vatican. Ukisoma Wathesalonike wa pili sura yake ni ya 2 mstari wake ni wa 3. Biblia iko wazi. Wathesalonike wa pili.
Kitabu cha Wathesalonike wa pili
Wathesalonike wa pili
2 mstari wa 3.
2:3, Biblia inasemaje?
Moto awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Yesu akasema kupitia kinywa cha mitume, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote,
maana haiji
maana haiji siku ya Bwana.
usipokuja kwanza ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
Lazima afunuliwe yule moto wa kuasi,
mwana wa uharibifu,
mwana wa uharibifu yule
Yohana mpingamizi, ajinua nafsi yake juu ya kila kitu cha Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu,
ajenuae hata ayayayayaya, ati anakaa katika kanisa hekalo la Mungu akijionyesha nafsi yake.
akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Kwa hivyo tayari tunaona, kwa hivyo tayari tunaona serikali. Kwa hivyo tayari tumeona mnyama yuko duniani na kitu ambacho mnyama alifanya. Unajua, ukiamini Biblia unatangaza uadui na shetani na wanadamu. Unanipata kwa pamoja? Wale wataamini Biblia, unatangaza uadui na nani? Shetani na watu ambao hawapendi kweli, unatangaza uadui.
Oya, kuna mtu anataka ile kitabu kale kadogo, ile mnauza 50.
Sasa sikia na uangalie vizuri, Mnyama wa Ufunuo 13, kwa nini Mungu anasema tusipatikane kwa ibada hiyo?
Enda kwa ule anafunga PA pale chini. Pita hivyo nyuma umpate.
Kwa nini? Jambo la kwanza, ataondoa ibada ya Mungu na ataleta ibada yake. Danieli 7:25.
Kitabu cha Danieli 7 mstari wa 25.
Danieli 7:25.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Serikali hii itakapoinuka itazungumza maneno kinyume cha Mungu. Jambo la pili,
naye atawadhoofisha Watakatifu wake aliye juu,
Ati atawatesa watu wa Mungu walio juu. Endelea.
naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Hapo ndio kuna point. Atabadilisha masaa na atabadilisha amri za Mungu, na ndio neno Ufunuo inasema watakatifu wa Mungu wako na amri 10 na imani yeye, maana huyo atabadilisha amri za Mungu, na ndiye mwenye nambari 666, ndiyo mwenye kofia hiyo, na jina lake naitwa Vicarius Filii Dei.
Imani ya Yesu.
Wale watakuja kwa hall pale, naona hall pale, kuna hall pale Trade Center, unakuja pale, tunaendelea kujifundisha unabii. Tumekuja nje kwa iteni ili watu waende wapi? Kwa hall, watu waendelee kujifundisha ujumbe wa saa, ujumbe wa sasa.
Sasa
Kwa hivyo serikali hiyo iliondoa amri mbili. Amri ya kwanza ni ya pili. Ukisoma Kutoka 20, usisome mstari wake ndio 4. Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko mbinguni wala duniani chini ya maji, usivisujudie wala kuvitumikia. Akaondoa amri ya pili. Amri ya nne inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
takase.
Na Mungu akasema siku sita fanya kazi. Si unaona? Kana vile alifanya. Akaondoa. Sasa Mungu ameleta ujumbe huo ili watu waweze kujua ukweli ulioko, wasije wakaingia katika ibada hiyo, maana itakamata dunia mzima. Watu wengi watakamatwa katika ibada hiyo, ibada ya mnyama, maana mnyama ataleta ibada yake na Mungu ako na ibada yake. Unaona, katika Biblia Mungu alizungumza akasema, mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliye kutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mungu akasema usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Unaona, katika nchi ya Misri kulikuwa na mfalme anaitwa Farao. Wahi kusikia Farao?
Yeah.
Na Farao kuna kitu alifanya katika nchi ya Misri ambayo ilifanya Mungu akaleta mapigo 10 katika nchi ya Misri. Farao alifanya hivi, na Farao alikuwa amekaa kwa kiti ambacho shetani alikuwa amempatia vile vile. Hebu soma Ezekieli 29 mstari wake ni wa 3. Ezekieli 29 mstari wake ni wa 3. Inatupatia historia ya Farao na historia ya Ufunuo 13, maana zinafanana. Ezekieli 29 mstari wa 3.
Mstari wa 3 nasema, nena useme, Bwana Mungu asema hivi,
Nena nena useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama,
tazama, mimi ni juu yako ya Farao
ate mimi Mungu ni juu yako Farao.
mfalme wa Misri,
Alikuwa ni mfalme wa Misri.
joka kubwa
Ngoja usikie, ati Farao anafananishwa na joka.
na joka.
Sio kwamba yeye alikuwa ni joka, alikuwa ameruhusu joka, amempatia kiti, vile ambavyo mnyama Roma imekubali joka akaweka kiti. Na Farao alipokuwa anatawala akasema hataki ibada ya Mungu. Ukisoma Kutoka Exodus chapter 5, Kutoka sura yake ni ya 5 mstari wake ni wa 2, inasema mfalme Farao akakataa kusiwepo na ibada ya Mungu katika nchi ya Misri. Vile vile serikali hii ya Roma ikaondoa amri ya Mungu. Kutoka 5:2 Biblia.
Hapo ni cha Kutoka
Kutoka sura ya 5
mstari wa 2 inasema hivi,
mstari wake ni wa 2. Tunaangalia Ufunuo 13, historia ya Misri, na tunaangalia imani ya Yesu na watakatifu wa Mungu, maana hawezi kupatikana kwa ibada ya mnyama. Soma Biblia.
Kutoka 5 mstari wa 2 inasema,
Exodus chapter 5 verse 2, Biblia.
Farao akasema,
Farao akasema,
Bwana ni nani
huyo Bwana ni nani?
hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao?
Ehe. Ehe.
Mimi simjui Bwana,
Farao akasema, mimi simjui Bwana.
wala
Israeli.
sitawapa Israeli ruhusa waende zao.
Mungu alisema achilie Israeli waende kufanya ibada. Mungu alikuwa anataka ibada yake, sawa?
Tisa
Akatuma Musa na nane na Haruni, aende kwa Farao, ambia Farao aachilie watu wangu waende jangwani wafanye ibada ya kwe.
ya kweli.
Farao akakataa.
Mungu akaleta mapigo 10, maana alikataa. Unaona sasa dunia kipindi cha mwisho, mfalme atakayetawala chini ya ufalme huo pia atakataa ibada ya Mungu. Unaona, atakataa ibada ya Mungu, na kwa sababu atakataa ibada ya Mungu, lazima Mungu aingilie kati na lazima Mungu afunulie watu ili watu waanze kujipanga, maana hatuwezi abudu Mungu tukiwa kwa mnyama Ufunuo 13 ambayo ni serikali ya Vatican iliondoa amri ya Mungu ikaleta ibada ya Jumapili, sasa imekataa sabato ya Mungu. Unaona, ndio sababu tuko na ujumbe ya Ufunuo sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 4, inaambia watu wajitenge na mnyama huyo na ushike vizuri. Ufunuo 18 1 mpaka 4, sikieni.
Ufunuo 18 mstari wa kwanza hadi 4.
Angalia vizuri, hata huyo mwanamke ameketi juu ya mnyama. Angalia hiyo system na uangalie huyo mnyama, ni kitu kimoja. Biblia inasema Ufunuo 18 mstari wa kwanza mpaka 4, Biblia.
Baada yao naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu,
Hey. Ndio. Na alikuwa na mamlaka kuu,
na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
hata dunia yote ikaangaziwa kwa utukufu wake.
Akalia kwa sauti kuu
Akalia kwa sauti kuu akisema,
akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu,
hata imeanguka, imeanguka Babeli ulio mkubwa. Soma.
umekuwa maskani ya mashetani
Sijui kama umesikia hilo andiko. Hata umekuwa maskani ya mashetani na
na ngome ya kila roho mchafu
ngome ya kila roho mchafu,
na ngome ya kila ndege na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
yule mwenye kuchukiza. Unaona, yani shetani amepata nafasi, ameweka kiti chake hapo kwa huyo mnyama. Kwa hivyo Mungu anawaita watu wajitenge na ibada ya huyo mnyama, maana hapo kuna ngome ya kila roho mchafu mwenye kuchukiza. Watu wameondoka katika Biblia na msingi wa kweli. Hivyo Mungu lazima arudishe watu katika msingi wa kweli, katika msingi wa kweli, kwa sababu ujumbe huu uko hapa kuonyesha watu vitu ambavyo hawajasikia tena na sio vitu vya kawaida, maana huo ujumbe uko katika Biblia.
Kwa kweli.
Kwa hivyo mpango wa Mungu ni watu waokolewe katika kweli na waamini ujumbe wa sasa, waamini ujumbe wa sasa. Mnyama wa Ufunuo 13 anaendelea kuteka dunia, na Danieli anasema utakuwa na alama ya mnyama ambayo tutafundisha pale kwa hall. Alama ya mnyama, mnanisikia? Fundisha kwa hall, alama yake. Kwa hivyo usishangae, maana watu wengi wanataka kuhubiri, lakini wahubiri ujumbe ambao unapendeza watu, hawakosani na watu. Lakini Yesu alisema mkihubiri ukweli mtakosana. Unipata? Kwa hivyo ujumbe huu uko duniani maksusa, na mbingu inaelewa ujumbe huu unaendelea duniani, na sio Kitengela peke yake, unaendelea dunia mzima, unaendelea ukivuna watu. Hata hapa utavuna watu hapa. Sawa? Fungua kabisa. Unaona? Kwa hivyo Mungu ako na kusudi na ujumbe huu, na ndio neno sasa Biblia inasema mtu awaye yote atakaye msujudu huyo mnyama na sanamu yake atapokea chapa, na ukikubaliana na alama yake, jina lako linaondolewa kwa kitabu cha mwana kondoo, inaondolewa ukikubaliana na huyo mnyama. Yaani ukikubaliana na mnyama huyo, ukikubaliana na Roman Papacy, ukikubaliana na mafundisho yake, Mungu ataondoa jina lako kwenye kitabu cha mwana kondoo, kitabu cha uzima. Kwa hivyo kuwa katika hali ya usalama ni kukataa na kupinga ujumbe huo ambao unaletwa kinyume cha Biblia, Na mpango wa Mungu. Maana mpango wa Mungu ni watu watakaswe katika kweli, watu wabatizwe ndani ya maji mengi, na watu wakubaliane
Na ukweli
na ukweli wa Biblia, sawa?
kabisa.
Maana mpango wa shetani ni kuondoa Biblia na ukweli na kusimamisha ngome yake kuanzia Roma. Hebu niwaulize swali rahisi. Ikiwa Yesu alisema katika Mathayo 24, soma hiyo. Hebu angalia Mathayo 24 aya yake ni ya 15. Ikiwa Yesu alisema,
Mathayo 24 mstari wa 15.
hebu sikieni.
Basi hapa mtakapoliona chukizo la uharibifu
Yesu akasema, utakapoona chukizo la uharibifu
lile lililonenwa na nabii Danieli
atelele lililozungumzwa na nabii Danieli
limesimama katika patakatifu,
limeingia na kusimama kanisani, kwa kanisa patakatifu, kwa kanisa. Soma.
asoma na afahamu.
Yule atakayesoma afahamu ujumbe umebadilika. Ujumbe unaosimamisha kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu liko na ujumbe wa wakati wa kuondoa watu kwa mnyama, wa kuondoa watu katika uasi, wa kuleta watu katika kweli, kulingana na Isaia 61 mstari wake ni 4. Unasoma Isaia 61 mstari wake ni 4.
Inasema
Isaia 61 mstari wake ni 4. Biblia.
hivi, nao watajenga mahali pa kale palipoharibiwa,
Ate watu wa Mungu watajenga, wale hawatabomoa. Watu wa Mungu watajenga imani mahali ambapo pamebomolewa na mnyama. Endelea usikie.
watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani.
Watainua, watajenga misingi ya kweli mahali ambapo pamebomolewa katika imani, watajenga. Maana mnyama alikuwa kazi yake ni kubomoa. Alibomoa sabato ya Mungu, watu wa Mungu watajenga. Alibomoa misingi ya ubatizo wa kweli, watoto wadogo hawabatizwi. Alibomoa ubatizo. Kwa hivyo watu wa Mungu lazima watajenga msingi ya ubatizo wa kweli. Amebomoa imani, watu wa Mungu watajenga na kurekebisha. Hebu tuangalie na kitu gani tunajenga na kusimamisha. Isaia 58 mstari wake na 12 na mstari wake na 13. Toka kitabu cha Isaia. Bado tunaendelea kitabu cha Isaia sura yake ni 58 mstari wake na 12 na mstari wake na 13.
Inasema
Biblia.
hivi, na watu wako watapajenga mahali palipo ukiwa,
Watu wa Mungu watajenga mahali palipo ukiwa. Twende.
utainua misingi ya vizazi vingi,
Watu wa Mungu watainua misingi ya vizazi vingi.
nawe utaitwa
Watu wa Mungu wataitwa,
muweze kutengeneza mahali palipobomoka,
watatengeneza, hawatabomoa na mnyama.
na
Ngoja. Watu wa Mungu watatengeneza, hawatabomoa.
watatengeneza.
Ni nini hiyo wanatengeneza? Mstari wake wa 13 wa Isaia 58. Sikia.
Kama ukigeuza mgongo wako usiharibu Sabato,
Kama ukigeuza mguu usihamepo sabato, maana imebomolewa. Soma.
usifanye anasa yako siku ya utakatifu wako,
Kama utafanya anasa yako siku ya utakatifu wa Mungu sabato.
ukiacha Sabato siku ya furaha.
Unaona? Kwa hivyo ni nini inajengwa ya kwanza?
Sabato.
Nini?
Sabato.
Sabato ya Mungu. Umeona? Maana mnyama Ufunuo 13 aliondoa ibada ya Mungu. Kwa hivyo watu wa Mungu watajenga ibada ya Mungu. Ukiheshimu sabato kwa kutojifanyia njia zako mwenyewe, Mungu amesema atakuinua, atakutukuza na atakubariki. Neno la Mungu limesema hata katika mbingu mpya na nchi mpya ibada itakuwa ni ya Sabato. Turudi kwa mnyama. Kanisa la Mungu liko na misingi saba na limejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, yaani Agano la Kale na Agano Jipya. Ndio linajenga kanisa la imani ya kweli. Hebu soma Ufunuo 12 mstari wake na 17. Toka Ufunuo sura ya 12 mstari wake ni wa 17.
Kwa wale wanaandika, Biblia inasema
Joka akamkasirikia yule mwanamke,
hata shetani amekasirikia mwanamke, kanisa la Mungu. Kama usikie,
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia,
akaenda zake kufanya vita. Shika hiyo point, shika hiyo point. Hata shetani ameenda kufanya vita na watu wa Mungu waliosalia na kweli. Kama usikie,
wazishikao amri za Mungu
waliokubaliana na amri 10 za Mungu
na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
na wamekubali ushuhuda wa Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wamekubali amri 10 ikiwemo sabato ya Mungu na wamekubali ushuhuda wa Yesu. Ushuhuda wa Yesu ni unabii wa Danieli na Ufunuo. Watu wa Mungu wamekubali amri 10, wamekubali sabato na wamekubali ushuhuda wa Yesu. Hebu soma Ufunuo 1:1 mpaka 3. Angalia ushuhuda wa Yesu.
Biblia inasema kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 1 hadi 3.
Kwa hiyo watu wa Mungu lazima wakubali ushuhuda wa Yesu, na huo ndio ujumbe wao. Ushuhuda wa Yesu ndio ujumbe wa watu wa Mungu.
Wa Mungu.
Watu wa Mungu. Ufunuo 1:1 mpaka 3.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hana budi kuwapo upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
Ufunuo wa Yesu Kristo mambo naye aka aliye na yani umeona? Kwa hiyo ushuhuda wa Yesu ni mambo ambayo Yohana aliona akaande kuanzia Ufunuo 1 mpaka Ufunuo 22 inajenga msingi wa imani ya kanisa la Mungu.
Kaandika.
Wako na ushuhuda wa Yesu. Yesu alishuhudia nini? Yesu amefundisha nini? Yesu amesema nini? Mambo yatakayotokea duniani, vile ambavyo shetani ataharibu dunia. Watu wa Mungu wako na ujumbe huo. Hiyo ndio kanisa ya Mungu. Na wamejitenga na mnyama, wamekubaliana amri 10, wamekubaliana Biblia. Ndio naona Yesu anasema katika Mathayo sura yake ya 7. Hebu sikieni maajabu ambayo inakuja kufanyika duniani, maajabu. Unaona tunahubiri sasa, unaona tunahubiri kwa shida, si ndio?
Kabisa.
Hebu angalia taabu ambayo inakuja kuipata dunia watu, taabu ambayo inakuja kuwapata watu. Sikia Mathayo 7:24, soma 21.
Inasema hivi Mathayo 7:21, si kila mtu aniambia Bwana Bwana
Hebu sikia, ate sio kila moto asemaye Bwana Bwana,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
bali hebu sikia, maana tunaangalia mnyama, tunaangalia kanisa la Mungu. Yesu anasema bali ni wale wanaofanya mapenzi ya Baba wa mbinguni. Sikia,
Wengi wataniambia siku ile,
watu wengi watamwambia Yesu siku ile,
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Bwana Bwana,
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Yesu atawaambia dhahiri, ondokeni. Kwa nini? Kwa nini Yesu anasema waondoke? Waliungana na mnyama wa Ufunuo 13. Huyo mnyama ameungana naye na hawamfundishi.
Changamuka hapa nisaidie.
Hawamfundishi mnyama ni nani? Wameungana naye, hawana ujumbe wa sasa. Ndio naona sasa Yesu anasema atawaambia ondokeni, mimi siwatambui, ondoke. Maana kwa nini hawatambui? Ni kwa sababu walikataa ujumbe wa sasa. Unaona kitabu cha Ufunuo peke yake imewakanganya watu. Watu wengi wameachana imani ya kweli ya Biblia kwa kukataa ujumbe wa sasa na kuungana na mnyama. Watu kukataa sabato ya Mungu, kukubaliana na ibada ya Jumapili ya huyo mnyama. Wamekataa Biblia na ukweli na mafundisho ya kweli. Na Mungu alisema katika Timotheo wa kwanza 4:1. Soma huko, soma. Timotheo wa kwanza sura yake ni ya kwanza. Tunasoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ni ya 4, mstari wake ni wa kwanza. Wende kuandika.
Inasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Ati Roho wa Mungu Anasema ya kwamba
Nyakati za mwisho watajitenga na imani.
kuna kitu umeruka.
Nyakati za mwisho wengine kabisa,
Nane, si wote. Umesikia hapo? Wengi sio wao.
wengine sio wote kabisa,
Umesikia hapo? Hiyo ndio nataka muelewe. Ate nyakati za mwisho
wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
wake na ngoja usikie. Sasa kazi ya watu wa Mungu ni kujenga na kuita watu watoke kwa mafundisho ya mashetani.
Ya mashetani.
Unaona? Hiyo ujumbe inakaa kama mtu unapakulia mtu pilau kule.
Hakuna.
Unaona? Kwa hivyo shetani yako na strategy. Akifaulu kuondoa watu kwa Biblia, amekumaliza. Haijalishi uko na suti ngapi, haijalishi uko na magari mangapi, haijalishi unaenda kanisa kubwa kiasi gani, lakini kama atakuondoa katika Biblia na msingi wa Biblia, amekushinda. Ndio unaona usalama wetu lazima ubaki katika maandiko na maandiko peke yake, maana shetani hana kweli, anaga kweli, hawezi kuwa na kweli. Na ndio unaona wale watapokea alama ya huyo mnyama, wale watakubaliana na ibada ya Sunday, wale watakubaliana nayo. Sikia, watadanganywa wapi? Ufunuo 19:20. Sikia
Ufunuo 19:20 inasema yule mnyama
Ufunuo 19,
20,
Ufunuo 19 mstari wake ni wa 20. Biblia inasema
yule mnyama akakamatwa
hata yule mnyama anakuja kukamatwa.
na yule nabii wa uongo pamoja naye,
Sasa angalia na ushike vizuri, mnyama anaenda kukamatwa. Huyo mnyama atakamatwa na Mungu. Sasa tunafundisha watu waangalie ni mchezo, lakini Mungu ameweka siku ya kumkamata, atakamatwa. Na akikamatwa hatakamatwa peke yake. Mungu anasema yule mnyama atakamatwa, serikali ya Vatican itakamatwa na nani?
na yule nabii wa uongo pamoja naye,
Sasa shika point, nabii wa uongo anafanya nini na huyo mnyama? Maana hata mfunua mnyama katika mafundisho yake, hata fundisha ya kwamba mnyama ni nani, hata fundisha unabii. Sikia, anafanya nini na yeye huyo mnyama? Sikia,
yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake,
walifanya ishara na miujiza mbele ya huyo mnyama, sio mbele ya Mungu. Na hizo ishara walifanya ni za kazi gani? Sikia,
ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa.
kwa hizo ishara wameshika, aliwadanganya
Aliwadanganya,
watu watakaopokea chapa ya huyu mnyama, wamedanganya.
wamedanganywa.
Inaitwa madanganyifu ya mwisho duniani. Nashika hapo, ndio unaona lazima tusome Biblia, lazima tujifundishe Biblia ili tusije tukadangaa, maana tukiingia kwa madanganyo tutakuwa tumeshindwa.
Biblia tukadanganywa
Sawa?
kabisa.
Kwa hivyo mnyama ako na nabii wa uongo kando yake. Kazi ya nabii wa uongo ni kufanya miujiza na ishara za kuwavutia watu, ishara za uongo na miujiza za uongo, ili watu wajae waingie kwa ibada ya huyo mnyama. Mnyama ako na ibada gani?
Asante.
Sunday.
Unaona? Na hiyo ndiyo alama yake, hiyo alama ya ukuu wake. Aliondoa alama ya Mungu akaweka
Yake
alama ya Mungu. Si unajua Mungu ako na alama yake?
kabisa
Ah.
Mnyama si ako na yake?
kabisa.
Ah.
Unajua alama ya Mungu ni gani?
Sabato.
Someni kwa Biblia muone. Soma Ezekieli 21 ngapi ile? 12.
12 pale,
Sikia alama ya Mungu.
12 12
Kutoka wakati shetani alifukuzwa mbinguni, alikuwa na mpango ya kuleta alama yake duniani. Watu wakubaliane nayo, wakatae ya Mungu. Mungu wako na alama, Mungu wako na ishara. Shetani anakuja kudanganya dunia, waingie katika alama yake, wakubaliane nayo katika mawazo. Mawazo kipaji cha uso maana yake mawazo, usijali na muziki. Wakubaliane nayo wape? Kwa mawazo na kwa kutenda.
mawazo
Mawazo na kutenda, usijali, tuendeleeni. Hiyo ndio mpango wa shetani. Tuko pamoja?
kabisa.
Sasa angalia, hebu soma usikie.
Ezekieli 20:12 inasema tena, naliwapa sabato zangu.
Angalia alama ya Mungu. Usijali, wao ndio watazima mbele yangu, mimi nitaendelea tu, usijali, wewe nisikize tu.
Haya, sikia. Alama ya Mungu ni gani? Sikia.
Tena naliwapa sabato zangu
Ate Mungu aliwapatia wanadamu sabato, sabato zake,
ziwe ishara kati ya mimi na wao
na sabato inakuwa ni ishara. Wacheni msiangalie huko, wewe nisikizeni. Iwe ishara kati ya Mungu na watu wa Si unaona alama ya Mungu ni gani?
wake.
Alama kati ya Mungu na watu wake.
Sabato
Sabato
Na mnyama huyo Ufunuo 13 serikali ya Vatican. Si unaona ameondoa. Danieli 7:25 inasema ataondoa sheria ya
ya Mungu
ya Mungu.
Mungu ili alete
yake.
alama yake. Sasa angalia mahali dunia inaenda. Dunia inaenda mahali inaitwa New World Order. Ate
New World Order.
New World Order maana yake mpango mpya. Mpango. Saa hii dunia inajiandaa. Hebu soma Zaburi 2 mstari wa kwanza. Aya ya oyo ya aya ya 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 ya. Sikia. Tunasoma Zaburi 2 mstari wake ni wa kwanza. Biblia inasema wafalme wa dunia wanajipanga kwa sababu kuna ajenda ya mwisho ya kuleta alama ya mnyama. Sikia. Tunasoma Zaburi 2 mstari wake ni wa kwanza na mstari wake ni wa pili. Sikia.
Inasema mbona mataifa wanafanya ghasia
Mbona mataifa wanafanya ghasia?
na makabila wanatafakari ubatili?
Ehe.
Wafalme wa dunia wanajipanga.
Wafalme wa dunia wanajipa.
Wanajipanga.
Huo ni unabii wa Biblia. Wanatuonyesha vile wafalme wa dunia wanaendelea kujipanga. Endelea na maandiko, inasemaje?
Inasema na wakuu wanafanya shauri pamoja,
Juzi wameitana kule Geneva, wanajaribu kuokoa dunia at climate change. Hebu leta kitabu kimoja. Climate change. Aya, aya, aya. Ati wanasema wanajaribu kuokoa dunia. Ya moja ya climate change. Angalia. Ati wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja, na itakuwa ni kinyume cha Bwana
wanajipanga pamoja na Bwana
Cha Bwana
na kinyume cha watu wa Mungu.
wa Mungu
wa Mungu.
Itakuwa wapi? Na si mbali. Sasa wakisema one world government, si ndio?
Kweli
kabisa
Wakisema one world economic system, si ndio?
kabisa.
kabisa.
Sasa hii ukienda kwa YouTube utapata kitu kinaitwa World Economic Forum. Chukua hata simu sahihi, andika World Economic Forum. Hiyo ndio wafanya biashara wanajaribu kuona vile uchumi wa dunia unaweza kuinuka tena. Angalia vizuri, wanajaribu na wamebadilisha pesa.
Badilisha pesa
Hamujaona kwa mitandao hata
hata yetu imebadilishwa 50 yetu pale na 100.
ndio Kenya ndio ya kwanza kubadilisha pesa ili ifanane na pesa za mataifa ya nje, si ndio? Hiyo ni mambo ya One World Economic System, si ndio?
Kabisa
Oh, naona ni maendeleo. Unaona eh? Kwa sababu ya nini? Mnyama wa Ufunuo 13. Sikia vizuri. Na sasa ukiangalia kwenye mitandao wako katika mipango ya cashless society. Umeona juzi
kabisa.
wanapeleka watu kwa cashless society, mahali ambapo hatutaweza kununua wala kuuza isipokuwa tuko na alama ya huyo mwenyewe, tumekubaliana na yeye.
Mnyama
Unaona? Sasa pesa za dunia wanatawala wao, One World Economic System. Huwa unaenda kanisa hauendi, unasoma Biblia hausomi, hiyo itaathiri kila mmoja.
mmoja
Alafu sasa mahali ambapo kuna shida ndio hapa. Angalia mahali ambapo kuna balaa, mahali ambapo kuna taabu ni hapa. Sikia, hebu soma Ufunuo 17. At one world government, one world economic system, one world religion. Umesikia hapo?
kabisa.
Umesikia hapo? One world religion ni mambo ya ibada, si ndio?
Religion kabisa.
Unaona mahali anapeleka. Na Mungu anasema mtu akiingia kwa ibada ya huyo mnyama na sanamu yake atakuwa anapokea alama. Usikubaliane nayo, maana hapo ndio dunia inaenda. Alama ya mnyama itakuwa dunia mzima na inahusu mambo ya ibada, worship. Alama ya mnyama inahusu mambo ya ibada. Hebu soma Ufunuo 17 mstari wake na 12. Sikia hapa sasa, sikia. Angalia.
Inasema na zile pembe 10 ulizoziona
Sikia. Na zile pembe kumi ulizoziona
ni wafalme 10
New World order. Ni wafalme 10
ambao hawajapokea ufalme bado,
hawajapokea ufalme saa hii, hawajaanza kutawala saa hii kutoka wakati korona iliisha. Mungu ametuliza tuliza dunia, ndio wapumbavu waone mambo imerudi sawa, alafu aachilie tena. Huyo ndiye Mungu. Shika hiyo. Hata Biblia inasema ni wafalme 10, New World Order, hawajaanza kutawala ba. Sikia sasa,
lakini wapokee mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama.
pamoja, unaona wanaenda kutawala pamoja na yule mnyama.
Mnyama.
Haya, sikia sasa,
Inasema hawa wana shauri moja,
New World Order watakuwa na shauri moja gani?
nao wampa yule mnyama nguvu zao
Wafalme wa dunia wanaenda kumpatia mnyama, serikali ya Vatican inaenda kupatiwa nguvu za wafalme wa dunia. Haukuona Joseph Donald Trump, hujaona akipeana pete yake kwa baba anayetawala? Hujaona? Hujaona akisarenda sovereignty ya Marekani amepeana? Hujaona? Ama nyinyi muona kwa mitandao? Hujaona? Umeona? Ate nao wampa yule mnyama.
na mamlaka yao.
Umeona? Kwa hivyo Kenya haitatawala kama Kenya. Mamlaka na nguvu zinaenda kupeanwa kwa huyo mnyama wa Ufunuo 13, maana yeye ndiye anatawala dunia. Anataka kurejesha mamlaka yake, anataka kutawala dunia, anataka kuleta ibada yake, alama yake, alama ya mnyama ni ibada yake. One world religion, one world religion, one world religion. Hapo ndio dunia inaenda. Alafu sikia, wakishaweka hiyo maana ndio inakuja. Sikia mahali dunia inaenda. Soma maandiko, maliza.
Inasema hao watafanya vita na mwanakondoo,
Wataanza kufanya vita tena na Yesu, wakipigana na watu wa Mungu, maana watu wa Mungu wa kweli watakataa ibada hizo ambazo si za kweli. Watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda
kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme
na nini. Hii kitabu itakusaidia kusoma zaidi, hii kitabu. Na kila Sabato sisi tuko pale kwenye Trade Center, unapanda hii barabara mpaka pale, ukifika hapo kwa junction unaenda pande hii, hapo kuna billboard kubwa na kuna ghorofa imeandikwa Trade Center, unaingia chini. Kila Sabato Jumamosi tuko hapo kwa mafundisho zaidi, mafundisho mengi kwa undani, ili watu wa Mungu waweze kukolea. Angalia vile ambavyo mambo ya mazingira inatumika kuleta one world religion. Mambo ya mazingira, climate change and the Sunday law. Sunday law maanake alama ya mnyama. Wanatumia viegezo vya hali ya anga kuleta alama yake. Anataka kushawishi wa marais wa dunia wakubaliane na yeye ya kwamba dunia iko na shida kwa sababu watu wamekataa ibada ya Mungu. Unaona? Shika hiyo. Ati dunia iko na shida. Wewe niwaulize. Hebu sikieni maajabu. Sikia maajabu, sikia. Ati dunia iko na shida kwa sababu watu wamekataa ibada ya Mungu. Ati sikia. Serikali ya Vatican imeshawishi marais wa dunia na watu wakubwa wa dunia kuambia kwamba dunia iko na shida, maana watu wamekataa ibada ya Mungu.
ya Mungu.
Na hiyo ibada ya Mungu anasema sio Sabato. Na hiyo anasema ibada ya Mungu gani? Jumapili. Lakini angalia, kwa nini dunia iko na laana? Mfano, kwa nini kuko na climate change? Kwa nini kulikuwa na corona? Kwa nini mazingira yamebadilika? Kwa nini kuna shida? Isaia 24 mstari wake ni wa 4 na 5. Sikia ushahidi wa Mungu.
Inasema dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika,
Dunia inaomboleza, dunia inazimia, ulimwengu hauwezi kurejea mahali ulikuwa, unaendelea kudhoofika.
unazimia,
Sikia sababu
watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
marais wa dunia wanadhoofika.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Aya, hata dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa. Kwa nini?
kwa maana wameziasi sheria.
Umeshika hiyo point? Umeshika maana?
Eh, ndio.
Umeona sababu? Wameziasi sheria zote 10 na watu wengine wa kanisa.
Wameibadili amri, wameibadili amri, wameibadili amri,
Rudia. Rudia. Wameibadili ama wamezibadili?
wameibadili amri moja,
Wewe unaona ni nyingi wamekataa.
Moja.
Ni moja.
Moja.
Haya, soma usikie.
wamelivunja agano la milele.
Wako ibadili hiyo amri moja, wamevunja agano la milele. Sikia.
Ndio sababu laana imeila dunia hii,
Ndio sababu corona ilikuja na climate change na ingine tungoje. Alafu
nao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia.
swali kwako, ni amri gani wameibadilisha na ni agano la milele na wameikataa?
Sabato.
Sabato
Amri ya Mungu. Si unaona one world religion wanataka kuleta ingine. Kwa hivyo waanze kujipanga hapo.
20
20, Isaia 24:20. Sikia.
inasema dunia imelewalewa kama mlevi,
Hata dunia inalewalewa kama mlevi.
nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala itainuka tena.
Na alafu unaona, lakini wafalme wa dunia wanasema mambo itakuwa sawa, tutaleta maendeleo, tutajenga barabara, tutaleta stima. We niko yumba yumba ina yumba yumba. Unaona, wale wanaosoma Biblia wanaelewa na wanafanya maamuzi. Kwa hivyo ujumbe wa sasa ni kujitenga na mnyama. Ukijitenga na mnyama unakubaliana na Mungu, maana ujumbe huo ni wetu. Wale wanajitenga na mnyama wanakubali ubatizo wa maji mengi na wanakubali kufundishwa tena na tena, wakae katika imani. Hao ndio watu wa Mungu, maana wamekubaliana na alama ya Mungu, wamekubali kuwa miongoni mwa watakatifu wa Mungu, watakatifu wa Mungu. Ufunuo 14:12. Sikia,
Ufunuo 14:12 nasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hawa wazishikao amri za Mungu
watakatifu wa Mungu, watakatifu wa Mungu wamekubaliana na amri 10 za Mungu na nini, na wako na imani.
na imani ya Yesu Kristo.
Sikia hiyo, wako na imani yeye na wamekubali amri 10 ikiwemo saba na imani yeye Yesu.
Ya Yesu. 10 Sabato ya Yesu.
Hakuamini Mungu watatu Roma. Yesu hakuamini Mungu. Sikia hiyo. Yesu aliamini ubatizo na maji mengi. Yesu aliamini Pasaka ya kweli ni maji ya mizabibu na mkate isiyotiwa chachu, sio Britania na soda. Ngoja tukufundishe zaidi. Yesu alikuwa na imani, imani yake ndiyo imani ya watakatifu wake. Kipindi cha mwisho, Mungu anapeana ujumbe wa kuita watu, watu waitwe umai, umai, toka. Ndio unaona katika Biblia kuna ujumbe wa kuita watu watoke. Na usidhanie hii ujumbe utasikia mahali kwingine. Hii ujumbe iko na hii si rahisi. Wale ambao watakubaliana na ujumbe wa malaika watatu, jiandaeni vita na shetani. Mungu hajawaita kuchukia watu, lakini mnajiandaa vita na shetani. Hii si rahisi. Ni ujumbe wa kweli, lakini ndani yake uko na msuko msuko. Yaani unaingia kwa uwanja wa vita, unatangaza vita na shetani, maana unamfunua na unasaidia wengine kujua haki. Danieli aliambiwa, Danieli 12:3. Danieli 12.
Mstari wa 3
Danieli 12 mstari wake ni wa 3.
inasema na walio na hekima
Watu walio na hekima kipindi cha mwisho,
watang'aa kama mwangaza wa anga,
watu wa Mungu walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga.
na hao waongozao wengi kutenda haki
Wale watakao waongoza wengi kutenda haki ya Mungu,
watang'aa kama nyota milele na milele.
kutenda haki. Haki iko katika amri za Mungu. Wale wataitwa kutenda haki, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Utajuaje watu ni wenye haki? Utajuaje tofauti ya wenye haki na wenye dhambi? Wenye haki na wenye dhambi, ibada mbili. Utajuaje wenye haki wanajulikanaje? Isaia 51 mstari wake ni wa 7. Unajua huyu jamaa wa muziki anashangaa, mimi naendelea tu, muziki yake inaisha, anashangaa, anaweka ingine, mimi niko tu. Isaia 51 mstari wake ni wa 7. Biblia.
51 mstari wa 7 kitabu cha Isaia inasema hivi: nisikilizeni ninyi mjuao haki,
Hebu angalia. Ati kuna watu wanaojua nini?
Haki.
haki, watu ambao mioyoni mwenu
Wanajulikanaje?
Ona?
Muna sheria yangu.
Kwa hivyo Danieli anasema kipindi cha Mungu, watu wenye hekima, wahubiri wenye hekima wataongoza watu kutenda Yaani wakubaliane na amri 10 za Mungu.
haki.
Hiyo ndiyo kazi. Lazima tuongoze watu hata hapa. Lazima tuwaite watu.
Malizie.
Subiri wewe. Wewe mwingine. Oh, sawa. Nimalize na sijahubiria hawa watu.
Inasema
Mimi simalizi, huyo ndiye atamaliza huyu. Mimi niko. Haya, soma, soma usikie.
Inasema msiogope makutano ya watu.
Aje?
Msiogope makutano ya watu.
Matukano.
Matukano mzuri. Ya watu. Wala msifadhaike kwa sababu ya dhihaka zao.
Basi, hiyo ndio amani tuko nayo. Maana ujumbe huu utakata wenyewe, sisi hatuingilii mambo ya Mungu. Lazima tupeane ujumbe kwa mdomo, juu ya mabati, popote popote. Mimi hata ukinipandisha pale nitahubiri. Unaona watu wanajikusanya, nikiweka mapicha watu wanasimama laini. Siwezi kukufa moyo, maana sihubiri kwa faida. Ningekuwa nahubiri kwa faida, saa hizi ningekuwa hapa kutoka saa 11 mpaka sasa. Mimi naendelea kuongea. Ingekuwa ni faida, ningekuwa hapa na sina maiki. Niko na faida gani? Na niko na mke wangu na watoto wananigojea. Niko na faida gani? Faida niliyo nayo, nataka wewe uokolewe, usiingie katika madanganyo ya shetani. Angalia, angalia Timotheo wa pili, sijamaliza na nyinyi. Timotheo wa pili, sijamaliza na nyinyi. Angalia Timotheo wa pili sura yake ni ya 4 mstari wake ni wa 2. Tunaangalia mnyama ukijipata kwa ibada ya Vatican, wafalme wa dunia wanajipanga, na hiyo ndio historia ya Danieli sura yake ni ya 3. Soma hiyo tuone mahali tunaingia.
Inasema lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao
Lihubiri neno, uwe wakati hata Christmas sisi tunahubiri wakati unaofaa
na wakati usiokufaa,
na wakati ambapo watu wanaonekana haifai, tuhubiri aje?
Karibia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho
Tukaribie watu, tukemee dhambi na ati tuonye watu kwa uvumilivu, tusiwe na haraka ya kuondoka Ati hapa na hatuna maiki, tuendeni.
kabisa.
Nani alisema tuwe na uvumilivu?
Hii na mafundisho.
Hiyo ndio Mungu anasema tuonye watu tukiwa na uvumilivu, maana Mungu ana makusudi mengi.
Uvumilivu.
Huenda Mungu anataka hiyo maiki izimwe ndio watu wakuja kuja karibu. Siwezi kujua mambo ya Mungu. Na tuonye watu tukiwa tunavumilia. Unapigwa, unabadilisha. Unagongwa, unaweka kichwa. Wewe upigi mpaka watu wanashangaa, na hii ni watu wa aina gani? Unajua jambo la kushangaza, tangu nianze kuhubiri hapa hata watu wenyewe wanashangaa, na hii ni watu wa aina gani? Tumezima na bado wanaendelea. Maana tuko na uvumilivu. Tunataka watu wajue ukweli. Hatuna haraka. Ningekuwa sina sihubiri ukweli, si ni sauti. Si ningekuwa nimeenda Mzee, ningekuwa nimeenda.
kabisa.
Lakini ninajua faida ya kitu ambacho ninakwambia. Na Yesu alisema tuhubiri kwa uvumilivu na tulete mafundisho. Tunafundisha watu mafundisho. Maliza usikie.
Inamaliza ikisema, maana utakuja wakati
Utakuja wakati duniani
watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
wanadamu watakataa mafundisho yenye uzima,
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe,
hata watu watafuata nia zao wenyewe.
watajipatia walimu makundi makundi,
Unaona, kanisa iko hapa, ingine iko hapa, au ni walimu makundi makundi. Kikundi hii haiwezi ingia hii. Unaona, wamepangana sehemu moja, hii kikundi iko na wawili watatu, si wangejaza moja. Makonde makonde, kwa kuwa
wana masikio ya utafiti,
masikio ya kutafuta vile wanataka kusikia. Ndio unaona wanatafutana makundi. Huyo anasemaje vile anataka, wacha niende kwa hii kikundi. Maana huyo mhubiri huwa anasema vile anataka.
Anataka.
Ayasikia. Nao
Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli
wase watajiepusha wasisikie maandiko yaliyo kweli.
na kuzigeukia hadithi za uongo.
Hiyo ndio kuna balaa. Sasa wewe ukikubali kugeukia ukweli, umetangaza vita na shetani. Kwani nani ndio baba wa uongo? Mwenye anakuja kuleta alama ya mnyama akitumia serikali, nani ndio baba wa uongo? Ni shetani.
Shetani.
Yohana 8:44. Sikia. Yohana 8:44. Kwa hivyo ibada ya mamlaka ya serikali ya Roma, ibada yake ya Jumapili ni alama yake, inakuja kulazimishwa. Na Itaanza Marekani. Marekani ndiyo taifa ya kwanza kubadilisha katiba yao, alafu nchi yote, dunia yote itafuata, hata Kenya. Sisi tushabadilisha pesa, tumebadilisha masomo, tumeingiza watu kwenye huduma namba. Si unaona Kenya iko kwa hatari? Sisi taifa letu. Umeshika hiyo?
Kabisa.
Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tutaendelea kufundisha. Tukimaliza hapa tutaita mwito. Tukienda mahali kwingine, Yesu alisema mkifukuzwa mji mmoja muendeni kwingi, maana ni kwingi, hakujahubiriwa kwingi.
Wengine
Lakini nashukuru kwa wale watajitokeza, tutawapatia direction. Tuendelee kuwafundisheni kwenye hall na tutapeana nambari za simu. Soma andiko, tujamaliza na watu.
hii 48 44 kitabu cha Yohana inasema
Ngoja, ni saa ngapi? Nikwambie vile nasema. Angalia. Saa ngapi? Saa 1:50 huwa tunamaliza hapa saa ngapi? Basi mimi sijamaliza na nyinyi. Huwa tunamaliza saa 3. Kwa nini leo tumalize saa 1? Haya, soma usikie.
44 inasema ninyi ni wa baba yenu, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Nani? Yesu akasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
yeye
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakuna hakusimama katika kweli,
wala haya hakusimama katika kweli.
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Nani? Umeshika hiyo point? Umeshika? Shetani hana ukweli.
Hana ukweli.
Kwa hivyo sikia, kama hana kweli, watu wa Mungu lazima tukae katika kweli. Hatuwezi kumshinda shetani katika mambo mengine, lazima tukubaliane na kweli. Ukikubaliana na kweli, utakuwa unamshinda shetani. Ukikubaliana na ukweli wa Biblia. Kitabu ni shilingi 50 peke yake, unaweza kununua. Tunaendelea. Hata Biblia inasema Yesu hakuwa na ukweli, shetani hakuwa na ukweli, na Yesu anasema mimi ni njia, kweli na uzima.
Shetani hakuwa na ukweli, hakuwa na ukweli, kweli na uzima.
Mambo mangapi?
Matatu
Yesu ni njia na Yesu ni ukweli. Shetani hana kweli, ameondoa ukweli duniani, ameleta serikali ya uongo inayoleta uongo duniani. Kwa hivyo lazima watu waitwe. Ndio naona Yesu anasema katika Yohana 10:16.
Ndugu, mwambie huyo amulika mulika pale.
Yohana 10.
Pia huyo amulike ile.
Yohana
16
10:16. Yohana 10:16 Biblia.
inasema na kondoo wengine ninao
Ati Yesu anasema na kondoo wengine ninao,
ambao si wa zizi hili,
hawajajua zeze na hapa nataka utege sikio. Tega sikio. Yesu anasema ako na kondoo wengine, ako na watu wake ambao hawajaingia kwa zizi lake. Soma.
na hao nao imenipasa kuwaleta,
Yesu anasema imempasa kuwaleta hao kondoo, hawajajua zizi lake, hawajajua, na huenda wako hapa wengi hawajajua zizi. Soma usikie.
na sauti yangu wataisikia.
Sauti yangu wataisikia.
Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja,
Na kwa hivyo mpango wa Mungu ni kuwa na kundi moja.
na mchungaji mmoja.
Umeshika hiyo point? Ndio naona kuna ujumbe wa malaika watatu. Hebu sikia. Ujumbe wa malaika wa kwanza umehubiriwa zamani 1798, leo tuko 2020. Ujumbe wa malaika wa pili unaosema Babeli umeanguka, system iliyoasi, 1842. Ujumbe wa malaika watatu unaosema usiingie kwa ibada ya mnyama na sanamu yake, 1844 mpaka leo 2022. Hiyo ni miaka ngapi Mungu ametuachilia duniani? Ni miaka nyingi. Kwa hivyo sisi ndio tunaishi kipindi hicho ambacho mnyama anaendelea kuinuka duniani na atakamata Marekani. Marekani ndio itatumika. Danieli 11 mstari wake ni wa 41. Sikia, funika hii maji. Danieli 11 mstari wake ni wa 41. Ataanzia Marekani. Marekani ndiyo taifa la kwanza kutumika na shetani kulingana na Biblia. Danieli amesema sura ya 11 mstari wake ni wa 41. Sikia,
Tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri,
ataingia katika nchi ya Marekani, nchi ya uzuri.
na nchi nyingi zitapinduliwa.
Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, nchi katiba zote zitapinduliwa. Na Yohana aliona Marekani. Marekani, hebu soma Ufunuo 11.
Ufunuo 13:11.
Inasema
Sijamaliza. Ufunuo 13. Marekani katika unabii. Marekani katika unabii ndio huyo. Hebu songa nyuma kidogo. Marekani ndio, angalia. Kuna wanyama wawili. Mnyama wa kwanza Roma, Vatican. Mnyama wa pili Marekani, America in prophecy. Marekani katika unabii. Ufunuo 13:11. Sikia.
kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi,
Ake. Unaona? Alafu
naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo.
tulia. Marekani inapoinuka, serikali ya Marekani inapoinuka 1798 ikaonekana na pembe mbili, mfano wa nane? Mwana kondoo ni Yesu. Alikuwa na tabia kama ya Yesu. Yesu alikuwa mpole na alikuwa mkweli. Pembe mbili maana yake mamlaka mara mbili. Pembe mbili ni mamlaka mbili. Maana Yesu alipokuwa duniani alitambua mamlaka mbili. Alitambua kanisa na serikali na alizitenganisha pamoja. Alizigawa kanisa, serikali, kanisa na serikali. Marekani, katika katiba ya Marekani wako na Protestantism na wako na Republicanism. Ndio ukiona katika Luka 20 mstari wake ni 25. Yesu alitambua. Luka 20 mstari wake ni 25.
Inasema 20:25 kitabu cha Luka.
Pembe mbili maana yake serikali mbili, kanisa na serikali mbili, kanisa na serikali, na zinatenganishwa. Katiba ya Marekani inasema mambo ya serikali haiwezi ingilia mambo ya dini, lakini hivi karibuni wanakwenda kumaliza hiyo. Hebu sikia, tuko kitabu gani?
Luka 20.
Tunazungumza kuhusu Marekani katika unabii na historia ya Marekani. Ufunuo 13. Luka 20:25 Biblia.
Akawaambia, basi vya Kaisari mpeni Kaisari, na vya Mungu mpeni Mungu.
Yesu akawaambia, ehe, unaona ya Kaisari na vya Mungu.
Na vya Mungu.
Yesu akasema ufalme wake, yani serikali ya kanisa, sio ya hii dunia. Hiyo ni Yohana 18:36. Na sasa uangalie, maana Marekani itakapoendelea kutawala itaanza kuongea kama joka, ndio itaongeza dunia katika uasi wa mwisho, ushoga, ndio nini kingine, kamari, sport, pesa, vitu vyote, uasi ambao uko duniani, ukahaba, lesbianism, mambo kama hayo itaanza Marekani, maana ataongea kama joka. Biblia inasema. Sasa huyo ndiye anakuja kutumia uwezo wa Roma, na ndio Marekani na Vatican ndio ndume mbili wanaotawala dunia. Marekani inatawala kwa uwezo wa Roma. Hata ukiangalia historia ya John F. Kennedy, rais wa Marekani aliyeuawa. Kwa nini? Kwa sababu yeye alipinga serikali ya Roma, akakataa, akasema hawezi kutawala, akaondolewa. Kwa hivyo sasa angalia, huu ni unabii wa Biblia unatuonyesha vile ambavyo Marekani inakuja kufanya collaboration na mnyama huyo Ufunuo 13, kuleta alama ya mnyama na kuhakikisha kwamba mataifa yote ya dunia yamebadilisha katiba zao ifanane na ya Marekani. Huyo anaunganisha dini, huyo anaunganisha serikali za dunia, dini na serikali za dunia. Kwa hivyo huyo anameja na serikali za dunia, ndio zinabadilisha katiba zao, na huyo anameja na dini za dunia, dini, kanisa, serikali. Unaona, one world government, one world religion, one world economic system. Marekani, Ufunuo 13 mstari wake na 11 na 12. Rudia tusikie, tuite mwito.
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi,
Yohana anasema akapanda kutoka katika nchi,
naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka.
alafu akaanza kudanganya na kuua. Marekani sasa serikali inadanganya dunia na inaangamiza. Angalia vita vya Ukraine, angalia Saddam Hussein, angalia mambo ya Gaddafi, angalia dunia. Marekani imechangia pakubwa katika kuangamiza watu wengi katika njia ambazo ni za uongo. Unaona, kuanzia wakati USSR ilipobomoka 1989, wakati John aliitwa nani? Ronald Reagan, rais wa Marekani alipopanda ndege mpaka Vatican na majeshi yake, jenerali wa majeshi wakaweka mapi ya USSR mbele ya papa aliyekuwa anatawala Pope John Paul II, Na anasema endeni mkapige hapa na hapa na hapa. Yaani majeshi ya Marekani yalikuwa yanapewa command kutoka Vatican na wakaangamiza USSR, Union of Soviet Socialist Republics, ikaondolewa. Hiyo ni 1989. Kutoka wakati huo anaruhusu mnyama Ufunuo 13 aanze kupanda duniani. Sasa Marekani inatumia nguvu za kiserikali na inatumia nguvu za kidini, maana Marekani ndio nchi ya nguvu kiserikali na nguvu kidini, Protestantism and Republicanism. Enda Ufunuo 13 mstari wake na 12.
Inasema naye atumie uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake.
Na ushike hapo vizuri. Marekani inatumia uwezo wote wa mnyama wa kwanza.
Wa kwanza
Mnyama wa kwanza ni nani? Vatican.
Vatican pale.
Kwa hivyo Marekani inatumia uwezo wake, uwezo wa kifedha, uwezo wa kutawala na uwezo wa mamlaka ametoa kwa huyu. Maana huyu ndiye akona uweza na huyu amepewa uweza na joka, na joka ni shetani. Umeona vile inaenda? Sasa angalia, anatumia uwezo wote wa mnyama huyo wa kwanza mbele zake. Sasa angalia mambo ya dini, soma usikie.
Naye aifanya dunia
Marekani inafanya dunia
na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza.
kwa hapo ndio dunia inaenda, na Marekani ndio itaanza kushawishi dunia irudi kwa ibada ya mnyama wa kwanza, watu waondolewe kwa ibada ya Mungu.
Wa kwanza.
Umeona mahali dunia inaenda, one world religion. Nani atapiga kampeni? Marekani. Kuna shida nyingi duniani, vita, uchumi umeanguka, ugaidi, climate change. Situfanye hivi, situwe tunapumzika siku moja, tuache dunia iweze kupumzika, maana watu wanafanya kazi siku saba. Dunia haina hata nafasi ya miti kumea, oxygen. Wanasema carbon imetoka nyingi. Tunataka siku moja magari sikimbie na pikipiki ili hewa ikuwe safi. Wanataka siku ambayo watu watafanya ibada. Marekani watafanya proposal kurudisha dunia kwa ibada ya mnyama wa kwanza aliye na jeraha la mauti, naye akapona. Maliza usikie Biblia.
Inaendelea kusema hivi, inasema naye awakosesha.
Sikia, Marekani sasa itaanza kukosesha.
Hii 13 ndio muhimu.
Soma
Naye afanya ishara kubwa,
hata naye afanya ishara kubwa.
hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
Unaona nguvu za kidini zimeingia pale. Dini sasa imeingia, wanafanya ishara ya miujiza kukosesha watu wale wanakaa duniani.
Hii ishara na miujiza.
Soma usikie.
Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama.
Kwa aleso oh, ngome sio mbele za Mungu.
Za Mungu ni mnyama,
Nani alipatia mnyama nguvu?
joka, shetani, nguvu,
Shetani amepatia Marekani nguvu. Sasa kuna ishara zinaendelea mbele za huyo mnyama.
mnyama.
Oh, kumbe mnyama awekagi crusade. Awekagi. Wewe kuona akiweka. Ukiona kanisa ya Kiroma ikiweka crusade. Haweki. Kuna mahali wanafanya. Biblia inasema. Hebu angalia vizuri. Hebu soma usikie, soma usikie.
Inasema akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama
Inasema anawaambia katika mahubiri na mafundisho watu wafanye the image, watu waungane pamoja katika miunganiko ya uongo ambayo Biblia haiko. World Council of Churches. Mwahi kusikia kitu kama hiyo? Mwahi kusikia miunganiko? Watu waingie katika miunganiko ya uongo.
ya uongo.
Unasikia Wasabato huko hapa, Waadventista inueni mkono. Unajua viongozi wa dini wamefanya makosa ya kutuingiza kwenye World Council of Churches. Mko na habari hiyo? Na hiyo ni General Conference. Unaona sisi ambao tunahubiri hapa hatuwezi kubaliana na mamlaka ya General Conference, maana sio sauti ya Mungu. Last Day Events 2:10 inasema as for this man to stand in the sacred place as the voice of God, as we once believed the General Conference to be the voice of God, that is past. Hiyo ni past tense. Maana waliamua kuingiza Wasabato wapi? Ecumenical Councils, ni kusanyiko ya uongo. Unaona the image of the beast ambayo ni kipimo kwetu wa Sabato. The Lord has clearly shown me, Testimonies volume 4 page volume 8 page 410 paragraph 4, that the image of the beast will be formed before probation closes. Ate sanamu ya mnyama, sanamu lazima itengenezwe duniani, miunganiko ya kidini kabla ya milango rehema kufo.
Kufungwa.
For this is to be the test of the people of God, Seventh-day Adventists, by which our eternal destiny will be decided. Kwa hivyo usingojee the mark of the beast inapima dunia na watu wengine. Kipimo chetu wa Sabato, tutaingia kwa miunganiko ya uongo ama tutakataa. Hiyo ndio kipimo chetu, miunganiko. Nasikia hiyo point. Kwa hivyo lazima tupaze sauti, tuhakikishe kwamba Yohana Mbatizaji vile ambavyo alihubiri, vile ambavyo Yohana Mbatizaji alihubiri, Elijah alihubiri, vile ambavyo tutahubiri kipindi cha mwisho, tukitangazia watu waondoke kwa ibada hiyo, maana Jezebel huyo alikamatana na Ahab, kanisa na serikali, wakafanya nini? Wakaondoa amri ya Mungu. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wake 18, 17.
Hii 18:17 kitabu cha Wafalme wa Kwanza.
Sijamaliza, sijamaliza. Wafalme wa Kwanza. Na ukitaka kujua hizi vitu kwa undani, sikia, unakuja kwa hall pale, kwa hall hapo, kwa hall inaitwa Bible School Seminar Trade Center. Ukifika kwa hiyo lami, ukienda upande, na tutaomba na watu, usikuwe na haraka ya kwenda, tutapiga magoti kwa uwanja huu na tunaomba. Wale wako na kiu, tutapiga magoti, sisi wote tunaomba kwa pamoja.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sisi wote tutapiga magoti na tuombe Mungu, alafu tutawanyike. Kwa hiyo usikuwe na haraka ya kwenda. Kama unataka Mungu akusaidie ujue ukweli, usikuwe na haraka ya kwenda. Soma Biblia.
Wafalme wa Kwanza 18:17.
Kwa nini Mungu alisema hakuna mvua Israeli? Sikia.